Yesu, tengeneza njia ya uponyaji kwa binti huyo. Yesu, tengeneza njia kwa ajili ya biashara za watoto wako. Tengeneza njia katika ndoa zao. Tengeneza njia, e Bwana, kwa watoto wao. Wanahitaji waione njia. Wengine watoto wao wamesoma, lakini njia ya kupata kazi haionekani. Wengine wamehitaji kazi, lakini njia imefungwa. Wengine wanahitaji waume, e Bwana, lakini njia za kuolewa zimefungwa. Wengine wanahitaji kuoa, lakini njia za kuoa zimefungwa. Yesu, tengeneza njia. Tengeneza njia kwa huyo binti. Umtazame machozi yake, usikie kilio chake, usikie maumivu yake. Bwana, wewe ulisema utalala wala utasinzia. Mbona umenyamaza kwa ajili ya mabinti hawa? Mbona umenyamaza kwa ajili ya kusanyiko hili? Mbona umetulia kwa ajili ya mama huyo? Wewe ndiwe njia, tuonyeshe njia. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu kiza kimetanda, peke yetu tunaona vizuizi. Yesu, tutengeneze njia, tengeneza njia kwenye familia zetu. Tuende kwa nani kama si kwako? Wewe mtengenezaji wa njia, ulitengeneza njia hata baharini, ukawapitisha wana wa Israeli. Uliipasua jangwa likaonekana njia, ulisambaratisha milima ikaonekana tambarare. Yesu, tutengeneze njia. Kusanyiko lako linakuhitaji. Usinyamaze usiku wa leo, usinyamaze jioni ya leo. Watoto wako wako tayari, e Bwana. Kuna mahali wamekwamishwa, kuna mahali wamewekewa vipingamizi, kuna mahali wamewekewa vizuizi, kuna mahali kuta zimewekwa. Yesu, onekana Bwana, onekana mfalme wa amani, onekana Mungu wa majeshi, onekana uliye mshauri wa ajabu. Iko jambo linahitajika kwetu, ipo njia inahitajika kwetu. Wengi wamesumbuliwa na magonjwa, wametafuta msaada hawajauona, wametafuta uponyaji hawajauona. Wengine hapa Bwana wanahitaji uchumi ufunguliwe. Zipo njia za uchumi zimefungwa, vipo vifungo vimefunga uchumi zao. Yesu, wewe ni mtengenezaji wa njia, tengeneza njia kwa kila mmoja. Wapendwa, anza kuachilia moyo. Ipo nguvu ya Yesu imeshamiminwa hapa. Wewe uliofunguliwa milango, wewe ulioko tayari kuiona njia. Ipo biashara umeifanya uoni njia, ipo kazi unaifanya uoni njia. Yuko hapa mwanaume, yuko hapa Yesu Kristo, anapita kiti hadi kiti, anatembea juu yako sasa. Kuna njia inafunguliwa pale kwenye ofisi yako, kuna njia inatengenezwa pale kwenye biashara yako, kuna njia inatengenezwa katika afya yako. Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa na kilio kinaitwa leo, ulikuwa unashindwa peke yako. Yuko hapa, yuko hapa, yuko anatengeneza njia. Ile njia uliyoitegemea, ile njia uliyoitazamia tayari inafunguliwa sasa, tayari inatengenezwa sasa. Naona njia ya kupata wateja, naona njia ya kupata mafanikio, naona njia ya kupata baraka zako, naona njia ya kupokea uponyaji tayari imeanza kutengenezwa. Kwa mume wako inatengenezwa, kwa nyumba yako inatengenezwa. Ulikuwa unaona giza, giza linaondoka sasa, giza linakimbia sasa. Jiachilie, weka mikono yako juu, usimtazame jirani yako, usiwe wa kushangaa. Inawezekana hata wewe njia zako zimefungwa, ndio maana biashara zinakwama, ndio maana kila wakati umekuwa na madeni. Ipo njia inatengenezwa. Oh my Lord, my God, namuona Yesu kwa viwango vya juu hapa. Kuna njia za uponyaji zinafanyika, kuna njia za ufungulivu zimeanza kutokea. Umelia sana mama, umelia sana binti, umelia sana wapendwa. Saa hii, wakati huu, machozi yako yanafutwa, machozi yako yanaondolewa, masikitiko yako yanaondolewa. Yes my Lord, anza kupokea sasa, anza kupokea uponyaji, anza kupokea ile Njia uliyoitumainia. Yesu, asante Bwana, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya uponyaji wako. Tumeiona njia uliyoiandaa kwetu, tumeiona njia uliyoikusudia kwetu. Wewe ulioko rohoni, usianze kutazama ni nani anatengenezewa njia. Kila mmoja anapokea kwa kipimo kile ambacho Mungu amemkusudia. Yesu ni wewe na Yesu tu majira haya, ni wewe na Yesu kutoka mbinguni. Lipo jambo umetamani alitengeneze, ipo shida umetamani aitengeneze. Inawezekana unataka ukarabatiwe katika uchumi wako. Yesu ni ukarabati unatembea, ni ukarabati unafanyika. Kuna watu wanakarabatiwa matumbo yao, kuna watu wanakarabatiwa mikono yao, mikono iliyokuwa imewekwa nguvu za giza inaachiliwa sasa. Tayari, pokea, pokea, pokea nguvu za Yesu, pokea mahali ulipo. Ile mkarabati unaendelea, ule utengenezaji unaendelea. Ulikuwa na shida mbalimbali, Yesu anakutengeneza, Yesu anakuandaa sasa. Oh my Lord, Yesu wa Nazareti, tutengeneze njia. Tunahitaji njia. Pakupita hatupaoni Bwana, pakupita hatupaoni Yesu. Mawe yamewekwa njiani, vizuizi vimewekwa njiani, vifungo vimewekwa njiani. Uko wapi mfalme? Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi uliye mtakatifu? Uko wapi Mungu wa majeshi? Uko wapi mkombozi wetu? Uko wapi kimbilio letu? Yesu, shuka sasa. Shuka na nguvu zako Bwana. Shuka na uweza wako Yesu. Shuka tukutane nawe Bwana. Tuna shauku ya kukutana nawe. Tuna haja nawe Yesu. Katika maisha yetu tuna haja nawe. Pasipo wewe sisi si kitu. Pasipo wewe peke yetu si kitu. Tunahitaji uonekane Bwana. Oh Yesu. Yesu, tuna haja nawe. Yesu, tuna kiu nawe. Yesu, onekana kwa ajili yetu. Uko wapi mfalme? Uko wapi uliye mponyaji? Yesu, sante Bwana. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Yesu. Endelea tu kujimimina. Ruhusu tu Yesu aendelee kukutengeneza. Usikubali kutoka mkavu katika ibada hii. Usikubali kupishana na Yesu siku ya leo. Jesus,